Mtazamaji, sasa na kupeleka katika kaunti ya Nyeri ambapo mtazamaji ni kwamba ukame unazidi kukita mizizi na kuhangaisha wakazi wa maeneo mbalimbali katika taifa hili la Kenya, huku serikali kuu na za kaunti zikijizatiti kuibuka na suluhisho ili kuepuka na baa la njaa. Kwa sasa tujiunge na mwanahabari wetu Margaret Kimathi tupatie picha ya eneo la kati likoje kuhusiana na ukame. Margaret.
Naam, asante sana Lofty. Na huku Wakenya milioni 4.5 wakikabiliwa na baa la njaa kote nchini, hapa katika eneo la Mlima Kenya pia hawajasanzwa, wakazi hawajasanzwa na athari za ukame. Na hapa katika kaunti ya Nyeri tumeweza kuona kwamba katika eneo bunge la Kieni mamia ya wakaazi wanakabiliwa na baa la njaa na wanahitaji maji na chakula haraka iwezekanavyo. Na katika kaunti jirani ya Laikipia tumeweza kuona gavana wa kaunti hiyo ambaye ni Joshua Irungu hapo jana aliweza kutoa milioni 20 na akaweza kusema kwamba hizo ni za kukabiliana na njaa, na tena akaweza kusimamisha maendeleo na kusema kwamba kwa sasa serikali hiyo imeweka makalio yote kukabiliana na baa la njaa ambalo linaendelea kuangamiza watu na pia mifugo. Na katika kaunti ya Meru tuliweza kuona kwamba takriban watu 600,000 wameweza kukabiliwa na baa la njaa, na tuliweza kuona hapo jana gavana wa kaunti hiyo ambayo ni Kawira Mwangaza waliweza kupokea chakula cha msaada ambacho ni mchele na pia maharagwe ili zikaweze kuwasitiri wakazi wa eneo hilo ambao wameweza kuathiriwa sana na ukame. Na tuliweza kuona kwamba katika kaunti ya Isiolo gavana wa kaunti hiyo pia aliweza kusema kwamba kwa sasa pesa zote wataweza kuzielekeza kwa mikakati ya kukabiliana na ukame, na kusema kwamba miradi ambayo ilikuwa ikiendelea maendeleo itaweza kusimamishwa ili wakaweze kuhakikisha kwamba wameweza kukabiliana na baa hili la ukame. Na pia katika kaunti ya Embu tuliweza kuona gavana wa kaunti hiyo aliweza kutengeneza ile kamati ambayo itakuwa ikiangazia mambo ya ukame ili wakaweza kukabiliana na janga hili. Na pia niliweza kuandaa taarifa hapo awali kuhusiana na swala hili. Wacha tukaweze kusikiza.
Katika kaunti ya Isiolo, gavana wa kaunti hiyo Abdi Ibrahim Guyo amesitisha miradi yote ya maendeleo katika kaunti hiyo ili kuwezesha utawala wake kuwajibika zaidi vita vya kukabiliana na ukame ambao umeathiri maelfu ya wakazi na mifugo.
As a county government, we will suspend all projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying. We are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger.
Katika kaunti jirani ya Meru, zaidi ya watu 600,000 wanahitaji chakula cha msaada, huku kaunti ndogo zilizoathiriwa zaidi zikiwa Buuri, Igembe ya Kati, Igembe Kaskazini, Igembe Kusini pamoja na Tigania Mashariki na Magharibi. Baadhi ya sehemu za Imenti ya Kati na Imenti Kusini pia zimeathirika. Gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza alipokea shehena ya magunia ya maharagwe ili kuwagawia wakazi wanaokabiliwa na baa la njaa.
Ukipata kilo zako 5 ama 2 ama 3, hiyo ni nguvu ya kuwezesha wewe kwenda kulima zaidi, ni nguvu ya kuwezesha wewe kuingia kwa biashara zaidi. Kwa hivyo tusikae tu kwa nyumba tungojee msaada. Tuko wengi sana sana sana.
Serikali ya kaunti ya Laikipia imetenga shilingi milioni 20 kutoka kwa bajeti ya kaunti kwa muda wa miezi 6 ijayo ili kuangazia hali ya ukame inayoshuhudiwa kwa sasa katika eneo hilo ambapo wakazi 180,000 wanahitaji mkubwa wa chakula. Katika kaunti ya Nyeri, wakazi wa eneo bunge la Kieni pia hawajasanzwa na athari za ukame.
Tutafanya supplementary budget hivi karibuni na ndio tuweze kutenga budget kubwa sana. Tusimamishe miradi mingine kwanza, tulishe watu wetu, tuokoe maisha kwa sababu ya zizo vipengele, chakula ya kukula, good food, mambo ya maji, mambo ya health, hiyo yote ni mambo kati ya yale tutaangalia, na hiyo ndio tutaipatia kipao ya mbele kwa sababu ya kuokoa maisha ya watu wetu.
Doing a lot of campaign for food, and the first batch of food we are sending them to schools, and in the next maybe 5 days we shall have food learning in almost all our schools. We have done the first phase of providing food to school. It's not enough.
Takriban watu 100,000 katika kaunti ya Embu wanakodolea macho baa la njaa baada ya kukosa kupata mvua kwa kipindi kirefu. Sasa gavana wa Embu Cecily Mbarire ameunda kamati ya kukabiliana na ukame katika maeneo ya kaunti hiyo, hasa Mbeere.
Watu wa Embu ambao wanahitaji support ama relief ni watu 102,036 ambao wanahitaji chakula immediately na maji, na ambao wako na shida zaidi ni kutoka Mbeere North na Mbeere South. Mbeere North tukiwa na watu kama 29,000 na Mbeere South tukiwa na watu about 30,000.
Haya yanajiri huku Wakenya milioni 4.5 wakikabiliwa na baa la njaa kote nchini. Margaret Kimathi, NTV.